Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana mambo mbalimbali. Israel ikiwa inajiandaa kufanya uvamizi wa ardhini huko Lebanon kuwasaka Hezbollah. Ni mashambulizi makubwa ambayo yameanza tangu Jumatatu Israel walipoishambulia Lebanon kwa kufanya mashambulizi ya angani na kupelekea idadi kubwa ya watu kupoteza maisha, lakini hadi sasa tunavyozungumza watu zaidi ya 700 wamepoteza maisha tangu Israel ilipoanzisha mashambulizi Jumatatu. Na tumeshuhudia Marekani, Uingereza pamoja na mataifa mengine yakitoa wito wa kusitishwa kwa mapigano kati ya Israel na Hezbollah, lakini Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, amegoma kata kata, lakini pia amelitaka jeshi lake la Israel kutumia nguvu yake yote kufanya mashambulizi dhidi ya Hezbollah. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mkuu wa majeshi ya Israel amesema ya kwamba muda wowote wanajipanga kufanya uvamizi au mashambulizi ya ardhini. Vikosi vyao viko tayari na hawaogopi kitu chochote. Na nikukumbushe tu hata kipindi ambacho Israel imeanza kufanya mashambulizi katika ukanda wa Gaza, jambo kubwa ambalo walianza nalo ili kumzoofisha adui ni kufanya mashambulizi ya angani, na baadaye ndipo vikosi vya ardhini vilipoingia katika ukanda wa Gaza kuwasaka wanamgambo wa Hamas mtaa kwa mtaa, chocho kwa chocho, lakini wameanza na Hezbollah pia hivyo hivyo. Kwanza, hatua ya kwanza walichokifanya ni kufanya mashambulizi ya angani na kushambulia maeneo yote ambayo wanaamini Hezbollah wanayatumia maeneo hayo, lakini pia kubwa zaidi wakilenga maeneo muhimu ambayo wanaamini Hezbollah wamekuwa wakiyatumia katika shughuli zao za kijeshi, huenda kuhifadhi silaha au kutengeneza silaha. Lakini Hezbollah wameweza kurusha kombora moja la balistiki juzi ambalo lilitageti kupiga kitengo cha kijasusi cha Israel, kitengo cha Mossad. Kitengo cha Mossad, kitengo cha kijasusi cha Israel ni mojawapo kati ya vitengo vya kijasusi hatari zaidi duniani. Kipindi ambacho Hamas wameishambulia Israel kwa kushtukiza na kuwaua watu 1,200, lakini pia wengine 250 wakiwachukua kama mateka. Kitengo cha Mossad kilipewa kazi ya kuwatafuta, kuwasaka viongozi wa Hamas kokote duniani watakapokimbilia. Lengo kubwa ni kuhakikisha ya kwamba wote waliohusika katika kuusuka mpango wa kufanya mashambulizi Israel wanapatikana aidha wakiwa hai au wamepoteza maisha. Unakumbuka ile kauli ya kwamba viongozi wa Hamas wanatembea huku wakiwa wamekufa kwa sababu kitengo hiki cha kijasusi kilipewa hiyo mission moja kubwa sana ya kuhakikisha viongozi wote waliohusika katika kufanya mpango wa kuishambulia Israel wanapoteza maisha. Kwa hiyo wakarusha kombora la balistiki ambalo lilitageti kushambulia kitengo hicho cha kijasusi, lakini pia ilikuwa ni ujumbe kwa Israel ya kwamba bado wana silaha zenye nguvu ambazo wakiamua hata kupiga katikati mwa Israel wanaweza wakafanya hivyo. Na kombora hili la balistiki ilikuwa ni mara ya kwanza Hezbollah inafanya mashambulizi ambayo yanafika katikati mwa Israel. Lakini lengo kubwa la kuja hapa ni kuchambua hiki ambacho tutakishuhudia hivi karibuni. Uvamizi wa ardhi ya Lebanon, ni matukio gani ambayo yanaweza kutokea jeshi la Israel likifanya mashambulizi ya ardhini? Siku ya Jumatano, mkuu wa majeshi ya Israel aliwataka wanajeshi wake kujiandaa kwa uwezekano wa kuingia nchini Lebanon, wakati jeshi la Israel lilitangaza kwamba limeita vikosi viwili vya akiba kwa ajili ya operation za kazi kaskazini, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba raia wa Israel waliokimbia kaskazini wanarejea kwenye makazi yao. Waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant awali aliahidi kuwarudisha wakazi wa kaskazini mwa Israel katika makazi yao na kusisitiza kuwa mashambulizi ya Hezbollah yameingia katika awamu mpya, huku rasilimali zaidi zikielekezwa upande wa kaskazini. Jumatatu iliyopita mashambulizi hayo yalifikia hatua muhimu kwa upanuzi wa wigo na kusababisha uvamizi wa Israel nchini Lebanon. Mtu yeyote anayefuatilia hali katika eneo hilo atajiuliza iwapo mzozo utaongezeka na kufikia kiwango Israel itafanya operation ya ardhini ndani ya Lebanon. Je, uvamizi dhidi ya Lebanon utakuwaje iwapo utafanyika? Katika vita vya awali nchini Lebanon, Israel ilitumia mbinu mbalimbali za operesheni zake za ardhini kulingana na hali ya mabadiliko ya vita. Katika vita vya mwaka 1982, maelfu ya wanajeshi wakiongozana na mamia ya vifaru na magari ya kivita walivuka mpaka kati ya Lebanon na Israel. Uvamizi huo ulikuwa mkubwa na uliambatana na mashambulizi makubwa ya anga na lakini pia wakati huo vikosi vya Israel vilipopenya katika maeneo mengi na viliweza ndani ya wiki moja kufika viungani mwa mji mkuu Beiruti na kuzingira. Uvamizi huo ulifanyika kwa makundi matatu. Mawili kati ya hayo yalianza katika eneo linalojulikana kama Galilaya Finger kuelekea bonde la Beka mashariki mwa Lebanon na maeneo ya milima ya kati. Eneo la tatu lilikuwa kando ya barabara ya pwani kutoka kusini hadi Beiruti. Uvamizi huo pia ulijumuisha kutua majini kwa mizinga ya kivita kaskazini mwa mji wa Sidon. Uvamizi wa ardhini mwaka 2006 ulikuwa ni mdogo na ulifanyika kwa kasi ndogo ikilinganishwa na mwaka 1982 na ulijikita katika miji ya Lebanon na maeneo ya ndani ya ukanda wa mpaka na kwa umbali wa kilomita chache ndani ya Lebanon. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa wa Israel Yoav Stem alifafanua wakati akizungumza kwamba hali ya uvamizi wa ardhini ujao utakuwa sawa na ule uliotokea mwaka 1982, yaani utakuwa ni mkubwa zaidi kuzidi ule wa mwaka 2006, lakini badala anasema kuwa utakuwa uvamizi wa polepole na tahadhari na mahesabu makubwa, ikiwa ni pamoja na uvamizi wa miji kusini mwa Lebanon mmoja baada ya mwingine, badala ya kuanzisha uvamizi wa haraka na kina. Utakuwa sawa na kile kilichotokea mwaka 2006, lakini zaidi katika eneo la Lebanon kufikia mto Litani. Stemu alihusisha matarajio yake na ukweli kwamba Hezbollah imekuwa katika miji ya kusini mwa Lebanon kwa muda mrefu, jambo ambalo linazuia uwezekano wa kuikalia miji hii na haraka. Katika mahojiano, Brigedia Jenerali Hisham Jabel, mkuu wa kituo cha Mashariki ya Kati cha mafunzo na utafiti mjini Beirut, alisema kwamba Israel itavamia kusini mwa Lebanon na kubaki huko kwa muda mrefu. Israel ilishuhudia matokeo ya uvamizi wa ardhini mwaka 2006 na kabla ya hapo, kwa mujibu wa Brigedia Jenerali Jabel. Kwa hiyo inawezekana kwamba aina ya uvamizi itakuwa mbali na kile kilichotokea katika mwaka 1982 au mwaka 2006. Brigedia Jenerali Jabel anatarajia kwamba operesheni za ardhini za Israel nchini Lebanon zitapunguzwa kwa uvamizi wa mpakani katika eneo finyu sana ambalo linajumuisha maeneo machache na kwamba kila uvamizi ambao Israel inaweza kuufanya hautazidi siku moja kwa muda. Brigedia Jenerali Jabel anaamini kuwa Israel itaachana na chaguo la uvamizi wa ardhini kwa kuendesha na kuzidisha mashambulizi yake ya anga, kufanya mauaji na operation za usalama wa mtambo. Je, uvamizi wa ardhini utafanyika maeneo gani? Wakati wa hotuba yake Alhamisi iliyopita kufuatia mashambulizi ya mabomu ya nchini Lebanon, katibu mkuu wa Hezbollah Hassan Nasrallah alijibu kauli ya afisa wa jeshi la Israel kuhusu uvamizi wa Lebanon na kuanzisha ukanda wa usalama ndani ya ardhi yake, akisema kwamba kile Israel inachoona kama tishio la kuanzisha ukanda wa usalama, Hezbollah inakiona kama fursa ya kihistoria ambayo itakuwa na athari kubwa katika vita.
Katika hotuba yake, Nasrallah alitaja ukanda wa usalama ambao Israel ilianzisha mwaka 1978 kusini mwa Lebanon, akimaanisha eneo la mpaka kati ya Lebanon na Israel. Brigadia Jenerali Jabel, ambaye awali alisema hapata kuwa na hali ya uvamizi wa ardhini, anatarajia kwamba operesheni za ardhini za Israel, ikiwa zitatokea, zitakuwa na mipaka ya maeneo machache sana katika miji ya mpaka wa Lebanon, lakini hakupinga kwamba Israel itafanya kile kinachofanana na operesheni za haraka za makomando katika maeneo mengine ya Lebanon. Stem kwa upande wake mwingine anatarajia kutakuwa na upeo wa operesheni ya ardhini ya kujumuisha kusini mwa Lebanon, yaani eneo kati ya mpaka wa Lebanon na Israel pamoja na mto Litani, lakini hakupinga uwezekano kwamba masuala ya mbinu yanaweza kuilazimisha Israel kupenya baadhi ya maeneo ya kaskazini mwa Litani na kisha labda kupenya katika maeneo yaliyo ndani ya Lebanon ili kufanikiwa kulazimisha mazungumzo katika siku zijazo. Malengo ya uvamizi yatakuwa ni nini? Tumelizungumza hapa mara nyingi sana. Lengo lililotangazwa la vita vya mwaka 1982 na operesheni zake za ardhini lilikuwa ni kuihamisha miji kaskazini mwa Israel kutoka kwenye maeneo yanayoweza kulengwa na roketi na silaha zinazofyatuliwa na wapiganaji wa Kipalestina kusini mwa Lebanon kwa kuwasukuma kilomita 40 kutoka mpaka wa Lebanon na Israel. Lengo lingine lilikuwa ni kuharibu miundombinu ya shirika la ukombozi wa Palestina, ikiwa ni pamoja na makao yake makuu mjini Beiruti na kuviondoa vikosi vya Syria kutoka Lebanon kwa mujibu wa Israel. Shambulio la Israel la mwaka 1982 halikuishia kusini mwa Lebanon, bali lilijumuisha maeneo mengi katika milima ya Bekaa, Chouf na Beiruti. Brigadia Jenerali Jabel anaamini kwamba uvamizi wa ardhi ndogo, iwapo utatokea, utalenga kufikia thamani ya maadili na hakuna zaidi. Stem anaamini kwamba Israel italenga kupitia kwa vyovyote kuingia kusini mwa Lebanon, kuwasukuma wapiganaji wa Hezbollah kaskazini mwa mto Litani kwa sababu mbili kuu. Moja, kuzuia ufyatuaji wa makombora ya masafa mafupi kuelekea miji ya Israel na kuzuia kujirudia kwa shambulio kama la Oktoba 7 kaskazini mwa Israel. Katika hotuba yake, Hassan Nasrallah alidokeza kuwa Israel inafikiria kuanzisha ukanda wa usalama ndani ya Lebanon kwa lengo la kugeuza umakini wa Hezbollah na kuimarisha kuelekeza operesheni zake ndani ya ukanda huu mbali na kaskazini mwa Israel, lakini alisisitiza kuwa hii haitazuia operesheni za Hezbollah dhidi ya maeneo ya kijeshi na miji ndani ya Israel, ya kwamba wanaweza wakafanya jambo lolote lile. Lakini lengo kubwa ambalo Netanyahu amelizungumza ni kuhakikisha ya kwamba wananchi wa Israel, raia kama 60,000 na kidogo, wanarejea kaskazini baada ya kukimbia makazi hayo. Lakini uvamizi wa Lebanon utadumu kwa muda gani? Awamu ya kwanza ya uvamizi wa mwaka 1982 ilidumu kwa miezi 3 tu na kumalizika kwa kuondoka kwa wapiganaji wa PLO kutoka mji mkuu wa Lebanon, Beiruti, mwishoni mwa Agosti mwaka huo huo. Lakini katika vita vya mwaka 2006 operesheni za ardhini zilidumu kwa siku 27. Stem anaamini kuwa Israel inabadili mtazamo wake katika operesheni za kijeshi. Katika siku za nyuma ilitegemea zaidi vita vifupi vya haraka, lakini vita vinavyofuata vinaweza kuwa virefu na haijulikani vinaweza vikachukua muda gani hadi kumalizika. Kubwa zaidi, kaa karibu nasi, tutakuchambulia kila kitu na kila habari pia tutakuhabarisha. Kubwa ni uweze kufahamu mambo ambayo yanazidi kutokea katika mzozo huu pamoja na mizozo mingine. Vita ni vibaya sana, yaani sikia tu kwa mwenzako. Kwa mfano tukiwa Tanzania hapa tunasikia tu Kongo huko vita ni vibaya, watu wanapoteza maisha Kongo, watu wanauawa, lakini ukiangalia pia kuna baadhi ya Waafrika hawalioni na hawaoni kile ambacho kinatokea huko Kongo, lakini wao wameleta udini katika vita ambavyo vinaendelea, Wakristo wakiwaunga mkono Wa Israel, lakini pia Waislamu wakiwaunga mkono makundi ambayo yanaungwa mkono na Iran, Hezbollah, lakini pia na Hamas. Ko imekuwa ni kuangazia zaidi mizozo mikubwa duniani ya nje ya bara la Afrika, lakini hapa hapa Afrika vita ni vibaya, watu wanakufa vibaya sana Kongo, watu wanauawa sana, lakini Waafrika wanashindwa kupaza sauti na kuzungumzia vita ambavyo vinaendelea hapa Afrika na watu wanazidi kupoteza maisha. Nini maoni yako na mtazamo wako kubwa zaidi? Endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.